Kila mtu aliyepo duniani kuna mahali ambapo anatamani kupafikia, sehemu ambayo atauambia moyo wake, tulia sasa kwa kumeteseka kwa muda mrefu. Sehemu hiyo inaitwa mafanikio. Ninajua fika hata wewe unatamani kuifikia hiyo sehemu. Sijajua unatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba unaifikia hiyo sehemu ukiwa kama kijana. Leo katika makala hii nimekuletea mambo 10 yanayoweza kupoteza ndoto na malengo ya vijana wengi. Sikiliza kwa makini ili uweze kujua ni sababu ipi inayopoteza ndoto na malengo yako ya kimaisha. Jambo la kwanza ambalo linaweza likapelekea kwa kiasi kikubwa kuweza kupoteza ndoto na malengo ya vijana wengi ni kukosa nidhamu ya matumizi ya pesa pamoja na muda. Yes. Utajiri wa kwanza duniani wa mtu ni matumizi mazuri ya muda au wakati. Ukitumia muda na pesa vibaya huwezi kufikia malengo yako ya kimaisha. Sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea kwa kiasi kikubwa kuweza kupoteza ndoto na malengo ya vijana walio wengi ni kuwa mvivu. Uvivu ni jambo jingine ambazo linaweza kupelekea kwa kiasi kikubwa sana kuweza kupoteza ndoto na malengo ya vijana wengi. Kuna watu ambao katika maisha yao kamwe hawezi kufanya kitu bila kusimamiwa. Kiwe kitu ambacho kinaweza kikawapushi kimaisha kwa namna moja au nyingine, wao wanataka kila jambo wawe wanasimamiwa. Sasa hili ni jambo ambalo linaweza likapoteza ndoto na malengo uliyojiwekea katika maisha yako ukiwa kama kijana. Sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea kupoteza ndoto na malengo uliyojiwekea katika maisha yako ni kukosa uthubutu. Haijalishi una uwezo wa kiasi gani ambao unao ndani yako, lakini kitendo cha kukosa uthubutu wa kufanya hilo jambo ambalo liko ndani ya uwezo wako pengine, na pengine unayo nguvu ya kufanya hilo jambo, kitendo cha kukosa uthubutu tu unapelekea kwa kiasi kikubwa kuweza kupoteza ndoto na malengo uliyojiwekea katika maisha yako. Jambo lingine tunasema ni mawazo hasi. Kuna watu katika maisha wao hawajawahi kuwa na mawazo chanya, na kama ikitokea wamekuwa na mawazo chanya basi ni kidogo sana. Wakiona mtu amefanikiwa basi imani za kishirikina zinaanza kuhusika. Utasikia oh, huyu ni Freemason, sijui anashughulisha na imani za kishirikina na ndio maana akafanikiwa. Wao kama wao kufanikiwa inakuwa ni ngumu sana watu wa aina kama hii hapa. Lakini kuna sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea kupoteza ndoto na malengo uliyojiwekea katika maisha yako ukiwa kama kijana, tunasema ni hali ya kuwa na visingizio vingi. Utasikia mtu mwingine, oh, mara mfumo wa serikali ni mbaya na ndio maana sifanikiwi, mara ho wazazi hawakunijengea mfumo mzuri wa kimaisha na ndio maana mimi sifanikiwi, mara ho vyuma vimekaza na ndio maana sifanikiwi. Utajitetea kwa namna nyingi, kila siku unakuwa na visingizio. Hali kama hiyo inaweza kupelekea kupoteza ndoto na malengo uliyojiwekea katika maisha yako. Jambo nyingine ambalo linaweza likapelekea kupotea kwa ndoto na malengo ya kimaisha tunasema ni changamoto za elimu. Kuna watu wengine hawana elimu juu ya mambo fulani yanayoendelea, jambo ambalo hata fursa zitakazojitokeza mbele yao kwa sababu hawana elimu watakuwa wanazikosa hizo fursa, jambo ambalo litakuwa linazorotesha kufanikiwa kimaisha kutokana na kupoteza malengo na ndoto walizojiwekea katika maisha yao. Kitu kingine tunasema ni matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Hakuna asiyejua kwamba mitandao ya kijamii imeharibu vijana walio wengi. Angalia picha ambazo umekuwa addicted nazo wakati unafungua mitandao ya kijamii kwa mara ya kwanza. Na ndio maana kila siku Google inakuletea ma message ya hovyo, mara sijui ya kina nani, sijui umefanya hivi. Picha za hovyo zinakujengea fikra mbaya katika maisha yako. Hakuna kitu kibaya kama ukiwa addicted na mitandao ya kijamii. Kwanza utakuwa unapoteza muda huko, alafu utakuwa unafanya vitu ambavyo havikusaidii katika maisha yako. Kitu kingine tunasema ni aina ya marafiki ulionao. Yes, marafiki ulionao pia wanaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba unapoteza ndoto na malengo uliyojiwekea katika maisha yako. Marafiki ulionao, wapo marafiki wa aina nyingi nyingi, wakiwepo marafiki ambao wanashambulia ndoto zako. Unaweza ukawa una kitu kizuri katika maisha yako cha kufanya, lakini upo kwenye kundi la marafiki, upo na marafiki ambao kazi yao ni kushambulia ndoto zako. Yaani haijalishi utasema na wanaona kwamba una uwezo wa kufanya kitu fulani, lakini kitendo cha kuwa katikati ya marafiki yao kitaweza kusababisha wewe uweze kupoteza ndoto na malengo ulionayo katika maisha yako. Kitu kingine tunasema ni uoga. Unajua kuna watu wengine ni waoga. Yaani yeye hawezi kufanya, hawezi kusimama peke yake kufanya kitu fulani mpaka apitie migongo ya wenzake. Hawezi kufanya kitu fulani mpaka Yaani tunasema ile mtu kakosa ujasiri wa kufanya jambo fulani, iwe zuri ambalo linaweza likamfanya mtu huyo aweze kufikia ndoto na malengo aliyojiwekea katika maisha yake, lakini kwa sababu huyu mtu anauoga, amekosa ujasiri, jambo hilo linaweza likakupelekea wewe ukashindwa kufikia ndoto na malengo uliyojiwekea katika maisha yako. Jambo jingine la mwisho tunasema ni kukosekana kwa maarifa yanayohusu malengo binafsi. Yes. Hii pia imekuwa ni tatizo kubwa kwa vijana walio wengi. Watu wengi wana mipango thabiti katika maisha yao kwamba mwakani naweza nikafanya kitu fulani, kwamba mwakani naweza nikafanya kitu fulani, lakini wanakosa misingi na ya maarifa, ya kimaarifa ya kuweza kuwafikisha sehemu ambayo wanatamani kupafikia. Jambo hili pia linaweza likafanya ukashindwa kufikia ndoto na malengo uliyojiwekea katika maisha yako. Yes, sijajua kati ya hizo sababu ambazo zinaweza kupoteza ndoto na malengo uliyojiwekea katika maisha yako, wewe ni ipi hasa inayokugusa? Ningetamani nisikie kutoka kwako, uniandikie katika comment hapo chini kwamba sababu fulani mimi pengine ndio inayonifanya mimi niweze kushindwa kufikia ndoto zangu za kimaisha. Asante sana, jina langu naitwa Joakim. Unaweza kujifunza zaidi kupitia makala zangu za hapa na pale kupitia mitandao yangu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Facebook, YouTube, Instagram, TikTok kwa kuandika Joakim Work Production. Usisite kusubscribe katika channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la Joakim Work Production. Utakumetisha sana. Tukutane wakati mwingine katika kipindi kijacho. Asante sana.